Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyo ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi nipende tu kukuomba uniazime macho na masikio kwa takriban dakika chache hizi, tufahamishane yale ambayo tunayo leo kupitia dawati letu la michezo. Na basi tukianzia Msimbazi, tunaambiwa haya ndiyo maisha yao ndani ya Simba kwa sasa. Rekodi zipo namna hii. Ona kwamba nyota wa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara kushoto ni Haruna Shamte, yeye amesajiliwa na kikosi hicho akitokea klabu ya Lipuli. Simba ikiwa imecheza mechi 28, yeye amecheza mechi 11 tu za ligi kuu bara. Ibrahim Ajibu, kinara wa kutupia pasi kwa msimu uliopita wa mwaka 2018 2019 akiwa Yanga, alitupia jumla ya pasi 17 na alifunga mabao 6. Kwa sasa ana bao 1 na pasi 4 akiwa ndani ya Simba. Beno Kakolanya, yeye ni mlinda mlango namba 2, alikuwa namba 1 ndani ya Yanga. Kwa sasa maisha yake yanaendelea pale Msimbazi. Yusuf Mlipili, beki mzawa, maisha yake bado yanaendelea Msimbazi, lakini uwanjani ni adimu sawa na Saidi Ndemla ambaye aligomea kuibukia Singida United. Sawa sawa kabisa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia kwamba hatima ya nyota 6 wa Simba ipo mikononi mwa Mbelgiji, wawili hatihati kupigwa chini mazima. Bwana, pia kutoka pale Msimbazi ni kwamba imeelezwa kuwa nyota 6 ndani ya klabu ya Simba mikataba yao inakaribia kumeguka, huku nafasi za wengine kubaki zikiwa mikononi mwa kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck. Kwa sasa ligi kuu bara ikiwa imesimamishwa kwa muda wa mwezi mmoja kutokana na hofu ya kusambaa ugonjwa wa corona, Simba ni vinara wa ligi wakiwa na pointi 71 kibindoni. Nyota hao ni pamoja na beki mzawa Yusuf Mlipili, kiungo Hassan Dilunga na Mzamiru Yasini, mshambuliaji Rashid Juma, Gerson Fraga raia wa Brazil na mwenzake Santos da Silva. Habari zinaeleza kuwa ni Hassan Dilunga mwenyewe mwenye uhakika wa kuongezewa mkataba ndani ya Simba kutokana na mchango wake msimu huu ambapo ametupia mabao 6 na pasi 3 za mabao. Nafasi za nyota wawili kutoka Brazil inaelezwa kuwa ni Finyu, nao wataungana na Wika da Silva aliyecheza dakika 3 ndani ya ligi kuu bara mbele ya Kagera Sugar. Haya bwana, lakini nikitazama kwa upande mwingine ni kwamba habari inaambia kilio cha Shime kina mengi, kichapo cha mabao 5 iwe fundisho. Dah. Haya bwana. Bwana ni kwamba ni habari kutoka kwa kocha ambaye ni Bakari Shime. Sawa. Lakini nikitazama upande wa habari nyingine ni kwamba Manchester United yakubaliana na Matic kwa dili la mwaka mmoja. Kwa upande wa habari za michezo za kimataifa ni kwamba mabosi wa Manchester United wamekubaliana na nyota wao Nemanja Matic ambaye ameongezea mkataba wake kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Nyota huyo mkataba wake ulikuwa unameguka baada ya miezi mitatu msimu huu na amekubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja ili aendelee kuwa mwanafamilia. Mkataba wake utameguka mwaka 2021 ambapo kwa sasa ataendelea kudumu ndani ya klabu hiyo. Mabosi wengi wa timu kutoka Inter Milan, Barcelona na Real Madrid walikuwa wakimtazama kwa karibu ili dili lake limemeguka, angesajiliwa bure kabisa. Da, haya Matic huyo bwana. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, kwa upande wa habari za kimataifa naambiwa Ronaldinho kutoka kutwaa kombe la dunia mpaka gerezani aongezewa ulinzi. Bwana we, haya ni kwamba mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na klabu ya Barcelona Ronaldinho ameongezewa ulinzi akiwa ndani ya gereza nchini Paraguay. Alicheza kwa mafanikio makubwa ingawa si kwa muda mrefu kivile, na sasa anashikiliwa na polisi nchini Paraguay kutokana na kuingia na passport feki. Alikuwa mchezaji bora wa dunia mwaka 2005, alitoa ubingwa wa ligi ya mabingwa mwaka 2005 2006 akiwa na Barcelona na kombe la dunia mnamo mwaka 2003. Amecheza Barcelona, AC Milan na Flamengo. Nyota huyo kwenye mchezo uliochezwa gerezani hivi karibuni alionyesha uwezo wake ambao alifunga mabao 5 na kutoa pasi 6 za mabao kwenye mchezo huo. Bwana, niseme tu kutoka Talent Online TV lakini pia Talent Sports sina la ziada, lakini pia nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wetu wa vipindi vingine vya hapa Talent Online TV. Usisahau kulike, kushare, pia kucomment ili tuweze kupata mchango wako. Pia tufuatilie Instagram kule ili kuweza kupata taarifa nyingine nyingi za mastaa zinazo trends kupitia mitandao ya kijamii. Basi nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu.